Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.
Haya, ndugu zangu, hapa hatuna mwenyekiti wala hatuna katibu. Mimi nafikiria kutokana na wake zetu walivyotuambia, binafsi mimi nafikiria wake zetu wamekanyaga mazuri. Kila mmoja wetu hapa ameambiwa na mke wake, au wenzangu, sijui kama mnasemaje.
Haina shida Sheikh, haina shida hiyo.
Hilo halina tatizo. Kama wake zetu wameamua tifuturu pamoja, basi hilo ni sawa.
Bwana, niseme kitu kimoja ndugu zangu. Kidogo mimi nitakuwa tofauti na wenzangu. Lazima niweke angalizo, maana hata mke wangu aliponifikishia hizi taarifa nikamwambia, nikamuhusia, nikampa angalizo. Isije kwa hapa tunakubaliana jambo kwa tunapanga kufuturu pamoja, alafu miongoni mwetu kuna mwenzetu hapa akawa mzee wa mizizi.
Mizizi.
Eh?
Mizizi ni nini?
Hivi ninyi wote hamfahamu mizizi?
Unaposema hivi kwamba futari ya mizizi au mizizi inatoka chini, hata karanga pia nazo zinatoka chini, na maana nazo pia ni mizizi.
Leo naomba niwafungue nyinyi na niwafungue na wake zenu.
Sheikh Mtengea, unajua watu wa fikra ni watu ambao wanajua sana lugha, na ukichukulia kwamba mimi ni mtu wa pwani, mimi sikutoka bara, Sheikh, hiyo kauli bado haijakaa sawa, nina shaka sana. Sasa ukisema utufungue sisi na wake zetu, natufunguaje Sheikh?
Wewe bwana, kama sio mdigo inawezekana ukawa mzigo. Anyway, iko hivi. Hofu yangu kubwa, mtu hapa akatoa akampa mkewe mizizi akaja kutupikia futari ya mizizi hapa. Mimi nataka sasa niwafafanulie vizuri wote muelewe. Jamani, mimi ninapozungumzia mizizi namaanisha mihogo.
Sasa bwana Mtengea, kwani ikipikwa mihogo kuna shida gani? Mihogo pesa ni futai ile.
Eti bwana Mtengea, kupikiwa mihogo kuna faida gani na
Hivi kweli baba, kama mimi na udevu huu nimefunga kutwa mzima sikula wala sikunywa, alafu nakuja kufuturu mizizi, muhogo unakata unakata unatoa kitu chini kati. Acha wewe,
Tena shekhe, ule muogo upate na samaki papa. Ah, sio shekhe.
kuna samaki
Mimi niseme wazi kwamba nafikiria kila mmoja wetu ameelewa.
Hilo halina tatizo. Hata mimi nimekubaliana na hilo, tuko pamoja.
Basi mradi wake zetu ashasema sisi tuko pamoja, basi tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na wote tufuturu kwa pamoja.
Inshallah. Mgoshi, hata hilo na mimi pia nakuunga mkono. Wala haina tatizo kabisa hilo.
kama ulivyosema mama bwana, inshallah.
Alafu huyu madevu huyu anaongeaongea sana huyu. Kwani ukikaa kimya kuna ubaya gani?
Halafu mimi nashangaa bwana, kila siku yuko hivi abadiliki, sio ana matatizo gani?
Acha wewe, tulikaa vikao kila siku hapa.
Jamani, tusiendelee huko. Mimi nafikiri wote tumeelewana. Basi tufanye mwenye kusikia amesikia.
Uliuliza tumeelewana, yote wakawa kimya, nasubiri mimi nitatoa jibu ndio nionekane naongea sana. Na mimi siongei, tumeelewana, siongei.
Tuelewana.
Tumeelewana, siongei.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.